Ninafikiri niliwahi kuombea. Wewe ni mgani?
Apostle, ndoa yangu imekuwa na shida mingi, mateso imekuwa mingi kwa ndoa.
Nini hiyo?
Ndoa ndio iko na shida. Apostle, mimi kila wiki lazima tukosane na bibi yangu, anyamaze siku mbili. Yaani mimi nashindwa ni nini? Alafu
Mpaka uko sana na mke wako anyamaza siku mbili.
mimi sijamkosea, ni ile tu. Yaani nikitoka tu nikienda kidogo, yani hata hataki nitoke. Nikitoka nafikiria nimeenda kwa wanawake. Nikikuja kwa nyumba napata amekasirika na nilikuwa nimeenda kwa duka. Na kitu kingine Apostle,
Na sasa si utoke na yeye basi mwende kwa hiyo duka.
mimi nikimwambia tutoke hataki.
Lakini ukikaa hawezi kasirika.
Sababu Apostle,
Ongea. Itasaidia watu wengine hapa nini?
kuna kitu alifanya. Sasa mahali tunaendanga kwa soko, yeye aweze akakubali kuenda. Na alafu mimi nikienda nikichelewa.
Alienda na mwanamume mwingine.
Ile time yenye nilikuwa hapa kuna mambo alifanya ikawa ni mambo mabaya sana Apostle.
Kila kitu.
Sasa mimi Apostle tu nikitoka nikienda nafikiria nimeenda kwa wanawake, na mimi nimwambia sina mwanamke. Yaani yeye tu ni kunichukia tu, anaona niko na mwanamke. Nimemwambia kila kitu asikii.
Na hiyo vitu alibeba akapeleka wapi?
Walibeba wakiwa na mamake wakapeleka kwao. Alafu akaenda tu mimi akakaa. Tukaanza kuongeleshana na yeye. Mimi sikuwa nimeamua nirudiane na yeye. Lakini tu yani kitu kanikujia tu nikakubali turudiane na yeye.
Inakuanga upendo tu. Mtu yote mwajifunika blanketi moja. Kuna kakitu tu hawa jamaa wanatorokanga. Kuna kakitu tu wanakamatianga tu mahali unasikia tu huyu tu ndio wangu. Hata ukiona ako aje, mnakaa kidogo, unakaa kidogo. Unasema nimekasirika, sitarudiana na yeye. Kidogo tu unasikia, baby, unaweza kuja tuonane. Inaitwa hatari, inaitwa ubafu. Hatari sana. Hiyo kitu ni hatari sana. So sasa mko naye saa hii ama hamna?
Ile shida yenye hii tuko na yeye, lakini jana kuna kitu aliniambia
Ako huku church. Roho wa Mungu ananiongoza hivi. Kuna kitu kiko hapo katikati kilipandwa na mama yake.
Ndio Apostle nimekwambia.
Na mama yake alisema kwamba we ni maskini sana.
Very good Apostle alisema hivyo wakati nilikuwa namrudia Apostle, aliongea hivyo.
Wacha nikutabirie, maana wewe huko umeniambia. Ninasoma vile Roho wa Mungu ananiambia ya kwamba we ni maskini sana na wewe si level ya msichana wake.
Yes. Yes.
Na akaambia msichana wake kwamba akiona haufanyi kile yeye anataka atoke.
Yes. Hai. Haki Apostle umeongea kweli, sababu juzi tulipeleka mtoto shule. Penye tulipeleka mtoto shule, yeye mnajua yeye mama yake anaishi Kibila na sisi tuko huko upande wa Kale. Tukaona kwa hakuna shule tunaanza tukampeleka, tukapeleka mtoto shule akiwa anasomea Kibila. Sasa hiyo time Apostle, yani nilikuja nikahesabiwa mambo hivi. Hani nikajiuliza hii ni maisha ama ni nini?
Ulihesabiwa nini na nini na nini? Ulihesabiwa nini na nini?
Aliniambia nikuwe nikitumia mtoto 2000. Sababu pesa yangu mimi napatanga after wiki mbili ndio napata pesa.
2000 ingine.
Nikiwa nimtumia 2000 na yeye kila mwezi lazima nimpe 3000.
Na kila mwezi huyo mama, huyo bibi yako.
Kila mwezi. Huyo bibi yangu sasa.
So akakuhesabia mtoto 2000 na yeye 3000.
Yes. Yes.
Kila mwezi elfu ngapi?
5.
Na ni ya chakula ama si ya chakula?
Yaani mimi Apostle, mimi sikumuuliza hiyo pesa yote ilikuwa ya nini. Mimi sikumuuliza. Niliachana na yeye sababu mimi Apostle nikimuuliza kitu tu anaanza kuniongelesha venye anataka. Na mimi kitu kingine anakasirika.
Na anakasirika.
Nikimuuliza kitu hivi Apostle anakasirika. Yaani ni kama mimi nikiwa na yeye anioni mimi kama ni bwana yake. Na mimi kuna kitu nilimwambia ile
Mlioana aje? Ulimpata wapi? Kwa barabara ama mlipewa na mtu?
nilimpata kwa barabara.
Nafikiria huyu mtarudi tu kwa barabara. Nitakwambia vile utafanya, sawa?
Yes.
Nitakwambia vile utafanya.
Yes.
So lakini hii maneno, hii roho inatoka kwa mama yake.
Yes.
Sawa sawa?
Yes.
Because hata ni vile tu ninaona hata fellowship ya kitanda hakuna.
Ya hiyo ndio Apostle. Mimi ile kitu inanishida Apostle ni kitu moja.
Yeah.
Apostle sasa tuseme kama tumepitia siku nne Apostle.
Yeah.
Alafu nikimwambia tufanye mapenzi hataki.
Baada ya siku 4.
Baada ya siku 4 hataki.
Na ni mingi sana hiyo siku 4. Hai.
Sasa mimi saa ingine Apostle najiuliza ni nini? Hata saa ingine akiniambia niko na mwanamke nje.
Hata sio siku 2. Siku 4.
Haki Apostle.
Na nakukausha.
Hii maisha imekuwa ngumu Apostle.
Imekuwa ngumu sana. Ai, siku 4. Hai. Na mko hapo na yeye.
Yeah.
Na mkimaliza siku kama 2 bado anakataa.
Yaani tuseme mimi Apostle.
Na hata hiyo siku 4 akikupatia anakupatia kama hataki.
Yaani Apostle sasa nikwambie, hata wakati tulikuwa na yeye ili akuja aende, alafu sasa hivi venye tumerudiana.
Yes.
Yaani hakuna siku tumewahi kuwa na furaha kwa kitanda.
Exactly.
Inakuanga tu ni kung'ang'ana.
Ni kung'ang'ana
Ni kosa kung'ang'ana ni hivyo.
hata ni kama tu kunyang'anya na nguvu.
Si ndio hiyo?
Huyo mama naye ametesa huyu jamaa sana. Yaani mpaka ushike nini nini.
Yaani Apostle, mimi nakaa hivi saa ingine mpaka najiuliza ni nini nimekosa?
Nitakusaidia leo, sawa? Ni kamba hiyo.
Yes.
Nitakusaidia leo.
Yes.
Utakuwa na furaha. Utakuwa wewe ndio unashindwa.
Yes.
Yaani utakuwa wewe ndio unashindwa na ka?
Amen.
We mugamba? Na kuyanua kazinda wewe ya. Ni ukethe yani we na moyo mwingi wika muomoni ukwete tokwetwa.
Ni Apostle nyi.
No yambo samukiwa kuicha udhamba.
Ni wose Apostle.
No yamba kuitwa mbebi.
Yes.
Is it sawa? Yes. Enda nitakusaidia baba. God bless you.